Simulizi TV, usisahau kusubscribe chaneli yetu.
Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa. Na leo tuko tena hapa kuendeleza ufafanuzi mzuri wa tamthilia yetu pendwa ya Binadamu. Tamthilia ambayo ilifika sehemu ya 60 na ni tamthilia ambayo watu wengi tumekuwa tukifuatilia kutokana na mpangilio mzuri wa matukio, lakini pia ni namna gani character wameweza kuvaa husika vizuri. Na hapa tutaenda kuchambua kidogo vipande kadhaa katika sehemu ya 60 na kuweza kujaribu kufikiria labda ni vitu gani vinaweza vikatokea kwa upande wa sehemu ya 61. Na hapa tunaweza kuona Mama Kulu alivyoweza kuwa anampigia kijana wake Kulu na kumwambia kwamba ni nini kimemfanya amtenge kiasi kile, kwa maana Kulu na kaka yake mkubwa wameweza kwenda mjini na kumsahau mama yao mzazi aliyekuwa kijijini kwa muda sasa, hawawezi kuja kumtembelea. Lakini pia tunaona changamoto gani anazipitia Kulu akiwa mjini. Sio kwamba ni mtu wa kula bata kusema anapenda bata anamsahau mama yake, la hasha. Lakini pia Mama Kulu anaweza kulalama kwa mtoto wake ni namna gani Sobo anavyoweza kumpatia manyanyaso akiwa maeneo ya kijijini, jinsi gani Sobo anavyokuwa anamletea shida Mama Kulu. Kwa hiyo Mama Kulu akabidi apige simu na kuweza kumwambia kijana wake ni namna gani anaweza kupata shida, namna gani anakuwa anateseka, lakini pia ni namna gani anamkumbuka mwanae Kulu au kijana wake na kaka yake mkubwa, kwamba warudi at least hata kwa muda waweze kumuona, maana muda ni mrefu sana umepita na Kulu hajaweza kuonekana maeneo ya kijijini au kuonekana kwa Mama Kulu akija kumpatia ili na lile. Lakini Mama Kulu hakuacha kutoa ya moyoni kumwambia kijana wake kwamba Sobo anamnyima raha kijijini hapo. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, subscribe channel yetu kusudi uweze kuwa unapata ufafanuzi mkuu na mwingine. Asanteni sana, mpaka siku nyingine tena.